Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza napenda nichukue nafasi hii ni washukuruni sana ndugu zangu wa MuPhilip Media kwa kunitembelea hapa ofisini kwangu kama meneja wa taasisi za Liberman Kinondoni zinazomilikiwa na shirika la Roho Mtakatifu Holy Ghost Fathers provinsia ya Tanzania. Kwa majina naitwa Joseph Shio, ni padri kama nilivyosema wa shirika la Roho Mtakatifu kanda ya Tanzania, na mimi nafanya kazi kama meneja wa taasisi zetu za Liberman ambazo ni taasisi tatu kwa ujumla. Tuna taasisi ya shule ya msingi ya awali na msingi ya Liberman, tuseme ya watoto ambao hawana changamoto ya usikivu, lakini tunayo pia shule nyingine ya awali na msingi ya Liberman Viziwi, ambayo shule hizi mbili ziko kwenye eneo moja, lakini zote zimesajiliwa tofauti kutokana na kwamba moja ni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum na nyingine basi ni watoto wa jamii wako vizuri. Na tuna shule ya sekondari ya wavulana, hii ni shule ya bweni, ipo kule Bunju na wilaya hii ya Kinondoni. Kwa hiyo ndizo shule tunazozisimamia. Kama tunavyofahamu, shirika letu la Holy Ghost, la misionari la Holy Ghost linajihusisha kwenye misioni mbalimbali. Ni shirika la uinjilishaji, ni la kimisionari, na kama mnavyofahamu ndio walikuwa wamisionari wa kwanza kwa kweli kufika Tanzania, lango letu la imani likiwa ni pale Bagamoyo kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo shirika linajulikana katika kujikita kwenye shughuli za kichungaji za uinjilishaji, kwa sababu karama pia ya shirika kutoka kwa waanzilishi wetu ilikuwa ni kwenda kwenye maeneo ambayo kanisa linapata shida kidogo kupata watenda kazi. Kwa hiyo hasa kazi sehemu za kufanya kazi kule ambako basi huduma inakuwa ngumu kidogo kufika. Sambamba na hilo, tumejihusisha sana na kwenye huduma ya elimu, na ukiondoa elimu pia kwenye huduma ya afya. Niseme kwa sasa hivi shirika linajihusisha sana kwenye utume wa elimu, kwa sababu zipo taasisi nyingi ambazo zinamilikiwa na shirika au kama zimilikiwi lakini zinaongozwa na shirika, zikiwepo taasisi shule za msingi, shule za ufundi, na pia tunaenda sekondari, lakini na kwenye vyuo vikuu ambayo tunasema ni third level education. Lakini pia kama tunavyofahamu, tunao wajibu katika jamii na katika kanisa kuona kwamba ile karama ya waanzilishi wetu inauishwa kutokana na mazingira ya wakati, mazingira ya sasa. Na katika tafakari yetu ya hivi karibuni, miaka ya hivi karibuni, tumeona kwamba lazima hii karama yetu ya kishirika tuiangalie inauishwa kivipi kwenye mazingira tunamoishi. Miaka ya 2018, 15, 18 kulifanyika tathmini tulipokuwa tunatoa huduma kwenye elimu, lakini tukaona kwamba kuna baadhi watoto katika jamii yetu ambao hawafikiwi inavyotakiwa. Na baada ya kufanya tafiti tukagundua kwamba wako watoto wengi ambao ni viziwi au watoto bubu ambao kwa kweli wamefichwa katika jamii yetu. Hawa hawalikuwa hawapati elimu inayotakiwa kwa sababu taasisi zenyewe zilikuwa zipo. Ndipo uongozi wa shule wakati huo ukiongozwa na aliyekuwa muasisi wa Liberman hapa marehemu Father Josephat Kilawila, ukaona kwamba ni vyema tukaanzisha shule kwa ajili ya kuwahudumia watoto wenye mahitaji maalum, watoto viziwi. Na hivyo basi baada ya kuona hilo, shule ikafunguliwa rasmi mwaka wa 2019.
Na mwaka huu Mungu akipenda, watoto wale waliokuwa wa mwanzo kuingia kwenye shule yetu hii watakuwa wanamaliza darasa la 7, na wanatarajiwa kufanyiwa mahafali ya kumaliza tarehe 27 ya mwezi wa 9. Sasa ili tuweze kuadhimisha hatua hiyo ambayo wamefikia, ikumbukwe kwamba shule hii watoto hawalipi ada kwa sababu wanatoka kwenye mazingira magumu. Wengine wanatoka mbali, wanatoka katika, yani kwa kweli ni mazingira ambayo si marahisi. Na ndio maana shirika likaona kwamba litafute kila aina ya uwezekano wa kuweza kuwasaidia. Pamoja na kwamba tunaweza tukatumia taasisi nyingine, lakini pia tunawaendea watu wenye tuseme wale wadau kwenye mambo ya elimu na watu wenye mapenzi mema wanatusaidia ili tuweze kuiendesha hii shule. Tunao walimu, tunao wanafunzi, wanakula, wanasoma, wanahitaji vitendea kazi vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kutoa elimu, na vyote hivi ni vya gharama. Kwa mfano, wanahitaji pia kuwa na chumba maalum kwa ajili ya kupima unasema nini, level ya usikivu, kwa sababu wote sio wote kwamba ni viziwi kwa 100%. Mwingine labda ni 5%, mwingine ni 50%, kuna wengine ni 80%, wengine ni 100% kwamba wako ni viziwi. Kwa hiyo hawa, ili kuweza kujua namna unaoweka darasani na wanavyohusiana na mwalimu, inabidi uweze kujua hatua ambazo wapo za usikivu. Kwa hiyo tunahitaji chumba na vifaa vile vya kupimia ni vya ghali sana, ni vya gharama kubwa, tunahitaji kuvinunua, na mpaka sasa hivi tunahitaji na hicho chumba maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa ukiondoa hivyo vifaa, kuna vingine watahitaji pengine vifaa vya kuwasaidia kusikia, na vyenyewe ni vya gharama kubwa. Walimu wanahitaji kulipwa, fedha zao zinatoka wapi? Ni mtu analipa. Tunasema wanatoto hawalipi ada, ni bure, lakini kwa kweli kuna mtu lazima kuwepo na mtu anayejitolea ili waweze kulipwa na shughuli nyingine ziweze kufanyika. Na la tatu na la msingi pia tunalolihitaji ni kwamba watoto wengi wanatoka mbali, na kwa sababu ya umbali ule uwezi ukasema kwamba hawa watoto watasoma kutwa. Kwa hiyo tuna uhitaji wa kuwa na bweni, na idadi ya watoto inazidi kuongezeka kila iitwapo leo. Kwa hiyo tunahitaji bweni. Shirika limeainisha eneo kwa kutumia kutoa sehemu ya eneo letu tuweze kujenga bweni. Lakini nani atajenga lile bweni? Tunahitaji misaada ya watu mbalimbali, taasisi mbalimbali, wadau wenye mapenzi mema, ambao kwa sababu hiyo tumepanga kufanyia fundraising au kutafuta fedha za kuiendesha shule, fedha za kununua, kuendelea kutengeneza hiki chumba maalum cha kupimia watoto, lakini pia fedha za kujenga bweni ambalo watoto watakuwa wanalala. Kwa hiyo wito wangu ninaoutoa sasa, kwa hiyo tarehe 27 tumefanya andiko maalum ambalo limetumwa kwa taasisi mbalimbali za kijamii, nyingine za kikanisa, lakini pia na mabenki, na lengo letu ni kuomba misaada ili itakapofika tarehe 27 ya mwezi wa 9, basi siku hiyo ya graduation pia iweze pia ni siku ya kuweza kutoa michango yetu kwa ajili ya kuiendesha taasisi yetu nyeti, hasa kwa kuendelea kutoa huduma kwa watoto wenye mahitaji maalum au watoto wetu viziwi. Kwa hiyo ni waombe wadau ambao tumekwisha wafikia watusaidie, lakini pia naamini mtatufikishia ujumbe wetu wa MuPhilip Media na media zingine ya watu ambao kwa kweli wanaona kazi nzuri na unasema inayohitajika kwa ajili ya kuwahudumia hawa watoto wetu. Kwa hiyo naamini wale ambao wameshapata ujumbe huu na kamati inayoendelea kuratibu zoezi hili inaendelea kuwafikia watu mbalimbali, lakini pia na nyinyi watu wa media wa mtandao mkiweza kutufikishia ujumbe huu tutashukuru sana, na wote ambao yuko tayari kutusaidia anakaribishwa sana. Taarifa ziko benki akaunti ambazo zimekwisha tolewa Wanaweza kutoa michango yao pale, lakini anayejisikia kwamba angeweza hata akatoa mawazo namna ya kusaidia, anakaribishwa kufika shuleni kuonana na uongozi wa shule. Mimi mwenyewe nipo, kuna mwalimu mkuu yupo, kuna kamati tendaji ya maandalizi na yenyewe wapo. Kwa hiyo anaweza kafika tu, lakini yeyote mwenye chochote anawiwa kutoa, basi anakaribishwa kufanya hivyo. Asanteni sana.